Mchambuzi Jemedari Said amesema, tunaruhusu ujinga, tunaumiza wachezaji. Soka letu kuna shida nyingi, lakini kubwa za sasa ni moja, betting. Wachezaji na viongozi kujihusisha na michezo ya kubashiri, tena wakati mwingine hata kuhusiana na mechi zinazowahusu. Hii ni kansa na hatutaki kuitibu. 2. 442. Kemikali zinazopuliziwa kwenye vyumba vya kubadilishia nguo kwa timu pinzani ili kupunguza uwezo wa wachezaji wa timu husika. Hili ni zaidi ya kansa. 3. Rushwa. Hakuna ushahidi sana hapa ambapo kunahusiana na upangaji wa matokeo, lakini mifano na malalamiko hai ni mingi na viongozi wameshawahi kufungiwa kwa hili. Wachezaji na vilabu vimeshalalamikia hili. 4442. Hili limeshakuwa tatizo sugu na kuna baadhi ya vilabu vinahisi hakuna kushinda kama hawajapuliziana kemikali wachezaji wa timu pinzani nyumbani kwao kupunguza vyumbani kwao kupunguza nguvu zao. Ajabu hakuna ambaye hajui juu ya hili, kuanzia viongozi wa vilabu, wa mamlaka, wachezaji na mpaka mashabiki na wanachama. Lakini ajabu tunaona ni sawa tu, na tukishinda tunashangilia ushindi huo kwa furaha na kejeli kama tumelogwa. Vilabu vinafanya usajili wa gharama kubwa wa wachezaji na benchi la ufundi, wanalipa mishahara mikubwa, wanatoa huduma nzuri za malazi, usafiri, lakini ili timu ishinde lazima ipulizie kemikali vyumba vya wapinzani wapunguze nguvu, utafute namna ya kuhonga players na maofisa wa mechi upate upendeleo. Kisha unakuja kutamba mtandaoni na kusifia wachezaji wako, una timu nzuri na umefanya usajili mzuri. We mwehu, tukuokotee mawe. Kesho kuna mechi Taifa, Azam dhidi ya Young Africans. Tayari watu wamedakwa na picha tunazo. Walikuwa wanatafuta namna ya kupulizia kemikali vyumbani ili kuzoofisha wapinzani. Kuna timu haitoingia vyumbani kwa nini? Mnasajili na kulipa watu kusifia sajili zenu na mnajinadi mna timu nzuri. Chezeni kavukavu sasa. TASMA, chama cha madaktari michezoni, kazi yenu ni nini? Mmewahi kufanya study kujua hizi kemikali na side effects zake ili muwaambie TFF? Manake wanaovuta ni binadamu, na kama zinawapunguza nguvu kiwanjani, baada ya muda afya zao zitakuwaje? TFF wasiseme hawajui hili. Siku moja viongozi wao walipigana hadharani wakituhumiana hili hili. Ni Bini Kazumare Mtipa, Voice of the Voiceless, ameandika hivyo kupitia mtandao wake wa kijamii wa Instagram. Ametoa maoni yake kuelekea katika mchezo wa Young Africans dhidi ya Azam FC, mchezo ambao unatarajiwa kuchezwa majira ya saa 2 kamili za usiku, ambapo tayari wanasema kwamba kuna watu walikuwa wameenda kumwaga tindikali kwa ajili ya kuzoofisha wachezaji wa timu pinzani. Hatujui ni upande wa timu gani, lakini amezungumza hivyo. Hii ni Malkia wa Soka. Endelea kutufuatilia, usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu za kimichezo. Endelea kuwa nasi kwa wakati mwingine. Kwa heri na uwe na wakati mwema. Mimi ni Queen Liz.